Ujumbe lake ni ya kwamba kukataliwa ndiyo ile njia ya kufanikiwa kwa mtu.
I repeat, rejection is the injection
Na nitarudia, kukataliwa ndiyo ile shindano ama matibabu ya kufanikiwa.
or medication of progression. Digest, digest, digest.
Tafakari,
We have rejection
tuko na kukataliwa
is the injection
ndiyo ile shindano ama matibabu ya kufanikiwa.
or medication of progression. When I want to talk of rejection,
Wakati nataka kuongea kuhusu kukataliwa, sisi kama binadamu tumekataliwa.
we human beings, we have been rejected. I don't know what kind of rejection you are going now.
Sijajua ni aina gani ya kukataliwa ambayo unapitia, kwa sababu kukataliwa inaweza kuja kutoka kwa jamii,
Because rejection, it might come from relatives. It might come out, it might come from friends.
inaweza toka kwa marafiki,
It might come from families.
inaweza toka katika familia,
It might come from our spouses.
na inaweza toka katika wachumba.
I know you know what kind of rejection you are going through now.
Ninajua ni aina gani ya kukataliwa unapitia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe.
I don't know what kind of rejection you are going through now.
Sijui aina ya kukataliwa ambayo unapitia.
If I want to talk of rejection,
Ikiwa nataka kuongea kuhusu kukataliwa,
this thing I drag people behind.
hivi vitu vinarudisha watu nyuma, kwa sababu kuna wakati
Because at times, we find ourselves in situation,
tunajipata katika hali
not that because we like, or not that because we love, but the solution is the rejection.
si ya kwamba tunapenda, si ya kwamba tunafurahia, lakini chanzo chao ni kukataliwa.
Rejection might put you in a situation
Kukataliwa inaweza kuweka katika nafasi
that when you sit down, you start to digest,
unapokaa chini na kutafakari na unajiuliza, ni kwa nini niko mahali hapa?
and you ask yourself, why am I here? Because of rejection.
Ni kwa sababu ya kukataliwa.
This is the life you live.
Hiyo ndio maisha unaishi.
Life you live is a life of rejection.
Maisha unayoishi ni maisha ya kukataliwa.
But if you don't trust and believe in God,
Lakini usipoamini na kutegemea Mungu, nataka nikwambie leo,
I want to tell you today, you don't know how may you land your journey.
haujui jinsi utakavyomaliza safari yako,
Because we live in a life of rejection.
kwa sababu tunaishi katika maisha ya kukataliwa.
Our rejection comes from our relatives.
Kukataliwa kwetu inatoka katika jamii zetu,
Rejection comes from our families.
na kukataliwa inatoka katika familia zetu, na inatoka kwa waajiri wetu,
Rejection comes from our bosses. Even rejection comes from our pastors.
na hata kukataliwa inatoka kwa wachungaji wetu.
I want to tell you today, any single rejection you are going through
Nataka niwaambie leo, aina yoyote ya kukataliwa unayopitia,
shall not determine your future.
hiyo haitaashiria maisha yako ya usoni,
Because anytime somebody rejected you,
kwa sababu wakati wowote mtu anapokukataa, nataka nikwambie,
I want to tell you today, that is the injection of the progression of your life.
hiyo ndio njia ya wewe kufanikiwa kwa maisha.
I don't know if somebody is getting what I'm saying.
Na sijui kama kuna mtu ambaye anapata ninachosema,
I don't know if somebody is trying to get what I'm saying.
na sijui kama kuna mtu ambaye anaelewa kile ambacho nasema.
I'm saying like this.
Ninasema hivi, ye dakika yoyote, masaa yoyote, mtu yeyote anapokukataa usilie.
Any single moment anybody rejected you, don't cry. That is the injection
Hiyo ndiyo shindano ya kufanikiwa kwako.
of your progress. Praise the Lord. I don't know if somebody is getting something.
Sijui kama mtu anapokea kitu,
I don't know what kind of rejection you are going through now.
na sijui ni aina gani ya kukataliwa unayopitia.
I don't know what kind of rejection, maybe from your families.
Huenda inatoka katika familia yako, mimi sijui,
Me, I don't want to know. But I know we all of us are going through rejection.
lakini najua ya kwamba sisi sote tunapitia katika hali ya kukataliwa.
One talking you today
Yule anayezungumza na wewe leo, kuna wakati alikataliwa na familia.
once was rejected by the families. Rejection, brothers, made me to think or end up in bad situations.
Kukataliwa, wapendwa, ilinifanya nijipate katika hali mbaya.
Rejection made me to take an alcohol.
Kukataliwa ilifanya niingie katika ulevi.
I cannot recall how I entered there
Siwezi kumbuka ni njia gani nilijipata pale, lakini ni kwa sababu ya kukataliwa.
just because of rejection. Because when I was looking besides,
Kwa sababu nilipokuwa nikiangalia kando yangu, singepata Suluhisho yoyote.
I could not see any solution. The best thing I can do is only to end up in alcohol.
Kile kitu ambacho ningefanya ni kuingia katika ulevi.
The one talking you today was not worth to stand before you today.
Anayezungumza na wewe leo hakufaa kusimama mbele yenu leo, ni kwa sababu ya kukataliwa.
Just because of rejection. Rejection made me take alcohol, brothers.
Kukataliwa iliniweka katika ulevi,
Rejection also made some people walking the street.
na kukataliwa imefanya wengine watembee barabarani.
Not that because they like.
Sio kwamba wanapenda,
Not that because they are born to walk in the street.
na sio kwamba walizaliwa watembee warandarande barabarani,
Not that because they just feel it is okay to them to be walking the street.
na sio kwamba wanahisi ni vyema kurandaranda barabarani.
Brothers, rejection is very killing many people.
Wapendwa, kukataliwa inaangamiza watu wengi.
At times, many of us, we might lack where to go to.
Wakati fulani tunaweza kosa mahali pa kwenda,
Because at times we need to work with the people.
kwa sababu kuna wakati unahisi utembee na watu,
But when if you recall of the rejection,
lakini unapokumbuka kukataliwa unaamua utembee kivyako.
you just feel to walk lonely. Want to tell you today, when Joseph was rejected by his family,
Nataka nikwambie leo, wakati Yusufu alikataliwa na familia yake,
until his brothers call a meeting,
na hadi wakati mandugu zake waliweka kikao na wakamtazama Yusufu na wakasema,
they look at Joseph and they said, Joseph is not worth being with them in their family.
huyu Yusufu hafai kukaa katika familia yetu.
Is somebody getting something?
Je, mtu anapokea kitu?
Is somebody getting something?
Je, mtu anapokea kitu?
When Joseph was denied by his families,
Wakati Yusufu alikataliwa na jamii yake,
until his brothers sat down
hadi mandugu zake walipokaa chini na wakaweka kikao, walipomtazama Yusufu kwa sababu ya kukataliwa, na wakamwambia Yusufu, wewe haustahili kukaa katika hii jamii.
and they call a meeting, when they observe at Joseph, because of rejection, and they tell him, Joseph, don't deserve to be in this our family. Rejection.
Kukataliwa.
They never knew rejecting Joseph was the injection of his progress.
Hawakujua ya kwamba kukataa Yusufu ilikuwa ni njia moja ya kufanikiwa kwake.
Is somebody getting something?
Je, kuna mtu anapokea kitu?
Is somebody hearing me?
Je, kuna mtu ananielewa?
They never knew that this Joseph, who are they rejecting?
Hawakujua ya kwamba Yusufu ambaye wanamkataa
They were just giving him the injection to his progress.
walikuwa wanampatia njia ama nafasi ya kufanikiwa.
They sold Joseph to the Egyptians.
Wakauza Yusufu katika nchi ya Misri,
Joseph could not decline to go there
na Yusufu hangeweza kukataa kwenda kwa sababu yeye mwenyewe, yeye pia alihisi kukataliwa.
because himself, he felt he was rejected. When he examined himself,
Wakati alijichunguza,
Joseph felt that he was truly rejected.
na Yusufu akaelewa kweli amekataliwa, na familia ikaweka kikao na wakasema,
Oh, family called a meeting. And they said, Joseph, you don't fit to be here.
wewe Yusufu haufai kukaa pamoja nasi.
That is the rejection from the family.
Hiyo ndio kukataliwa kutoka katika familia.
Hello? Is somebody getting something?
Hello. Je, kuna mtu anapata kitu?
Rejection.
Kukataliwa.
Joseph was rejected.
Yusufu alikataliwa.
They said, let us sell him to the Egyptians.
Wakasema, wacha tukaweze kumuuza katika nchi ya Misri.
They sold Joseph.
Wakamuuza Yusufu.
How God is working, brothers.
Tuone jinsi Mungu anafanya kazi.
God sent a famine
Mungu akaleta njaa
in the background, in the home ground of Joseph,
katika nchi ya Israeli, mahali familia yake ilikuwa.
where his families live. Because they rejected Joseph,
Na kwa sababu walikataa Yusufu
and they said Joseph is not worth to be in that family,
na wakaona Yusufu hastahili kukaa katika ile jamii, walimuuza kule Misri.
they sold him to Egypt. There in Egypt,
Na pale katika nchi ya Misri
God sent famine back home ground of Joseph.
Bwana akaleta ukame na njaa katika nchi ya Israeli.
Now the brothers of Joseph,
Sasa mandugu za Yusufu, wakati wa njaa,
the time of starvation. Are you somebody getting something?
kuna mtu anaelewa kukataliwa, kukataliwa.
Rejection. Rejection. These people rejected Joseph.
Hao watu walikataa Yusufu,
They said, Joseph, go, go, we are selling you.
wakasema kwamba Yusufu, wewe nenda,
Because they don't see any value in him.
kwa sababu hawaoni umuhimu wake, hawaoni kufanikiwa kwake.
They don't see any progress in him. But who live here
Lakini anayeishi akaona kitu ndani mwa Yusufu, akaona kitu ndani mwa Yusufu.
saw something in Joseph. Saw something in Joseph. Once you live here, seeing something in you.
Yule anayeishi leo anaona kitu ndani mwako.
Once you live here,
Yule anayeishi,
don't worry, brother.
usibabaike ndugu,
Because beings that we normally live with,
kwa sababu binadamu tunayoishi nao na familia mahali tulikotoka na jamii tuliyokuwa nayo watakukataa,
families where we came from, relatives that we have, they will reject you. But God will never reject you.
lakini Mungu hatakukataa.
Hear the story of Joseph.
Sikiza historia ya Yusufu.
When Joseph was now in Egypt,
Wakati Yusufu alikuwa kule Misri,
he was made to be a king in that Egypt.
alifanywa kuwa waziri katika ile nchi,
And God sent famine back in his home ground.
na Mungu akafanya kuwe na njaa katika nchi ya Israeli.
All of the flocks, all the flocks of sheep, or all type of food their brothers were having in his home ground
Aina yote ya chakula ambayo tulikuwa nayo huko ilikuwa imeisha, iliisha kila kitu.
came to an end. So these people, they heard of a leakage that only Egypt there was a plenty land of food.
Kwa hivyo hao watu wakapata habari ya kwamba kuna vyakula na kuna utele wa vyakula katika nchi ya Misri.
So they had nowhere to go to.
Kwa hivyo hawakuwa na mahali popote pa kwenda,
But the solution is only to go to Egypt where there was a lot of food.
bali suluhisho ilikuwa ni katika nchi ya Misri, kwa kuwa kulikuwa na vyakula.
They pack all their animals.
Na wakaandaa magari zao za kuenda huko na farasi,
One on one, they set their journey to Egypt
na wakaenda katika nchi ya Misri kwa sababu tu ya njaa katika kule na kwa kukataliwa.
because of rejection. When they reached in Egypt,
Walipofika katika nchi ya Misri,
they found that Joseph, whom they sold,
walipata kwamba yule Yusufu waliyemuuza,
was the chief minister of food,
yeye ndiye alikuwa waziri mkuu katika idara ya vyakula.
was the chief minister of land.
Yeye ndiye alikuwa waziri mkuu katika nchi ya Misri.
They have now forget that they really rejected this Joseph.
Sasa wanasahau ya kwamba walimkataa huyu Yusufu.
When they saw Joseph before,
Walipomuuza Yusufu pale awali,
they were seeing him like a lifeless person.
walimuuza kama mtu asiyekuwa na maana.
They were seeing Joseph like he has no any vision.
Walimuuza kana kwamba ni mtu ambaye hana maisha ya usoni.
I love the way God is working.
Ninapenda jinsi Mungu anafanya kazi.
God will only come to that person who has been rejected.
Mungu atakuja kwa yule mtu ambaye ameshakataliwa na kuachwa.
Even they limit you,
Hata kama watakuzuia, haifai kuwa suluhisho.
she will not be the solution. God uses Joseph.
Mungu akatumia Yusufu, akampatia ile nafasi
He gave him that an opportunity to be the chief minister of food.
ya kuwa waziri mkuu.
What makes me happy this story of Joseph?
Kile ambacho kinanifurahisha na historia ya Yusufu, baada ya kukataliwa kote,
After all of the rejection, when their brothers reached in Egypt,
wakati mandugu walifika katika nchi ya Misri,
they found Joseph is the chief minister.
walipata waziri mkuu wa nchi ya Misri ni Yusufu.
I wish that could be you. Can you say amen?
Ningependa awe ni wewe.
Sema amina.
Sema amina.
Sema amina.
Sema amina.
Do you see how God works?
Je, unaona jinsi Mungu anafanya kazi?
When they reject you here on earth,
Wanapokukataa hapa duniani, usibabaike.
don't worry. Don't worry.
Usibabaike.
They will come in an office
Watakuja katika ofisi,
when the family have rejected you.
katika ile familia ambayo walikukataa.
This is how God worked with Joseph.
Hivi ndivyo Mungu alifanya kazi na Yusufu.
After his families have rejected him
Baada ya familia yake kumkataa na
and they have sent him, they have sent him to Egypt.
wamemuuza katika nchi ya Misri,
They don't know whom they were going to find there.
hawajui yule ambaye watampata kule,
Because they rejected Joseph,
kwa sababu walikataa Yusufu pasipo kujua ya kwamba hii kukataliwa, hii ndiyo njia ya Yusufu
not knowing this rejection is the injection of his progress. Sema amina.
ya kufanikiwa.
Sema amina.
Sema amina.
Rejection.
Kukataliwa, wakati mtu anakukataa,
Whenever somebody rejects you, that is the injection
hiyo ndiyo njia ya kipekee ya kufanikiwa kwako.
of your progress. Sema amina. Sema amina, siski.
Sema amina.
When these people reach in Egypt,
Wakati hao watu walifika katika nchi ya Misri,
they find Joseph the one standing there.
walipata Yusufu ndiye amesimama pale.
I wish it is could be you.
Je, laiti ningejua awe ni wewe.
When family reach, they find you whom they reject.
Wakati familia wanafika, wanapata wewe ambaye walikukataa,
They find whom they sell.
wanapata yule aliyeuzwa,
They find whom they say will never stand.
wanapata yule ambaye alisema kwamba atafanikiwa,
They say that Eric was lifeless.
wanasema kwamba yule Eric ambaye hakuwa na maisha.
I'm telling you today, they will bow down for you.
Ninakwambia kwamba leo watakuinamia, kwa sababu Mungu amekutumia kupitia katika kukataliwa.
Because God has used you through rejection. Any moment when somebody is rejecting you,
Wakati wowote mtu anapokukataa, usikuwe na wasiwasi.
don't worry. Me, I've learned many things.
Mimi nimesoma vitu vingi, nimesoma vitu vingi katika hii dunia.
I've learned many things in this world.
Truly, God only used with the one who has been rejected.
Kweli Mungu anafanya kazi kwa yule mtu ambaye amekataliwa.
We did not to cry.
Hufai kulia,
Even the Bible said, don't cry like a person who does not know where it's going to.
na hata Biblia inasema usilie kama mtu ambaye hajui mahali anakoenda.
When God wants to work with you,
Wakati Mungu anataka kufanya kazi na wewe,
you first will be rejected.
mara kitu cha kwanza lazima ukataliwe.
I recall very well,
Ninakumbuka vyema familia, baada ya kupoteza mtoto wangu, familia iliweka kikao,
family, after I've lost my child, family called a meeting. Brothers' rejection.
wapendwa, kukataliwa.
They said, for now, when we are looking at you,
Wakasema, kwa sasa tunapokutazama wewe uko katika ndoa,
we have married, but we don't see hope in you.
lakini hatuoni tumaini kwako.
Brothers have lost a child.
Wapendwa, nimepoteza mtoto.
Instead of encouraging me to be strong,
Badala ya kunitia moyo nisimame imara, wanaweka kikao, wanasema
they called a meeting. They are saying, we don't see you reason of having a wife now.
hatuoni wewe haja ya wewe kukuwa na mke sasa,
Because even you marry, but knowing that you know that it is not us, we are not accepting this.
na hata wewe unajua kwamba uliingia kwa ndoa, lakini unajua hatukukubali.
This is what they said.
Hii ndio kile walisema,
Look how you can test that wife so that you remain yourself.
tafuta njia ya kufukuza mkeo ili ubaki peke yako, kwa sababu ya kukataliwa.
Because of the rejection. They have rejected me.
Wamenikataa,
Now they want me also to chase away my wife so that I can be in unity with them.
pia wanataka nifukuze mke wangu ili nikaweze kuwa katika umoja nao.
I leave the meeting.
Niliacha mkutano.
I didn't share with my wife this information.
Mimi sikushirikiana na mke wangu katika hili,
But something came into me.
lakini kuna kitu ilinijia.
That if Joseph himself was rejected
Ikiwa Yusufu mwenyewe alikataliwa na familia yake,
by his families, Joseph lived alone his family
Yusufu akaacha familia yake
to go to the stage land in Egypt.
aende katika nchi ya Misri.
Me also, I decided I cannot risk my life.
Na hata na mimi nikaamua siwezi hatarisha maisha yangu.
The best thing I have to do is to come into my mind.
Kile ambacho naweza fanya ni kukuja katika akili zangu, na kile ambacho nilisema,
And the best thing I said, I have to leave these people alone.
lazima niachane na hawa watu, nataka niachane na hii jamii,
Want to leave the relatives alone. Because if we hear the ideas the relatives are coming with,
kwa sababu unaposikiza zile ujumbe ambazo walikuja nazo kwamba sisi jinsi tunavyokuona
that the way now we are seeing you, you are what to look, we can look for you another motorbike so that you can drive because you are a helpless person.
tunaweza kutafuta hata pikipiki uendelee kuendesha hapa, kwa sababu hauna tumaini.
Brothers, this thing truly, truly, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord, brothers.
Haleluya.
I say to my God, everything that is happening in my life,
Nikaambia Mungu wangu, chochote ambacho kinafanyika kwa maisha yangu iko na suluhisho.
there is a solution. Because of the rejection, there is something that God will happen, that will happen in my life.
Kwa sababu tu ya kukataliwa, kuna kitu ambacho itatendeka kwa maisha yangu.
I told my wife, this is not a place to be.
Na nikaambia mke wangu, hapa sio mahali pa kukaa, tunastahili tuondoke.
We need to leave. I don't know how we are going to go back there.
Hatujui jinsi tutaenda na sina nauli.
I don't have any transport. But I say to my God, we are going.
Lakini nikaambia Mungu wangu, sisi tunaenda,
Because even Joseph left his own village,
kwa sababu hata Yusufu aliacha nyumbani kwao wakati wa jamii yao walimuuza, lakini mimi sijauzwa.
where these people sold him. But me, they have not sold me. Me, I'm going.
Mimi naenda tu, tunaacha nyumbani, hatuna nauli, lakini tutaondoka,
We leave home. We don't have transport, just we are coming. The way we reach in, only God knows. I cannot even explain. I can't even explain.
na nitakapofika huko ni Mungu ndiye anajua.
Leaving them back at home, saying you are going.
Na kuacha nyumbani, nikisema tunaenda, wakasema najua tutarudi.
I know we will come back. They gave me a warranty of 1 month.
Walinipatia mwezi mmoja,
Because they now will go back, I will go back home.
kwa sababu walijua nitarudi nyumbani, kwa sababu wote walijua udhaifu wangu.
Because they all know my weakness. But I talked to my God.
Lakini niliongea na Mungu wangu na nikamwambia,
I say to him, everything that is happening in my life,
chochote ambacho kinafanyika katika maisha yangu ina suluhisho nyuma yake.
there is solution behind it. Brothers, we leave home.
Wapendwa, tulitoka,
We are coming helplessly.
tunarudi bila msaada wowote, tunarudi tukiwa hivyo tu.
We are coming helplessly. I'm saying, God, I don't know how I will land there.
Na ninaambia Mungu, sijui jinsi nitakapofika pale,
Me, I'm just going. I don't know how will it be. How will it be?
mimi naenda tu, lakini sijui venye itakuwa.
When we arrived, we find the landlord has locked our door.
Tulipofika tumepata nyumba yetu imefungwa, na nikaongea na yeye na akafungua.
I pleaded with him, he opened for us. When he was seeing the way we are helpless,
Alipopata jinsi hatuna tumaini, sina kazi, nikaambia Mungu, sitarudi mahali nimetoka,
I have no job. I said, God, I will not go back where I came from. Because I know my progression is here.
kwa sababu ninajua kufanikiwa kwangu Iko mahali hapa.
Praise the Lord, brothers.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
God will use people to change your life. Praise the Lord.
Mungu atatumia watu kubadilisha maisha yako.
God will never use your relative. Nowadays, blood is not thicker than water. I'm telling you today for free.
Siku hizi damu sio mzito kuliko maji kama kitambo.
I'm telling you today for free.
Leo nawaambia tu bure.
Me, I have a living testimony.
Mimi niko na ushuhuda.
A time might come, relative cannot even look at your phone.
Wakati unaweza fika na jamii wakose kuchukua simu yako,
But when God has seen that you have been rejected,
na wakati Mungu ataona ya kwamba umekataliwa, sema amina.
sema amina. When God has seen you have been rejected,
Wakati Mungu anaona ya kwamba umekataliwa, Mungu atatumia watu,
God will use people. Even those people we are working for, we do, even I don't know them.
hata watu ambao siwajui.
If I may ask,
Ikiwa ningeweza uliza,
if it could be a relative giving a job,
ikiwa inaweza kuwa ni familia ndio wanakupatia kazi,
how many people could now know back in village kind of job you are doing today?
watu wangapi wanaweza jua ni aina gani ya kazi ninafanya leo?
But because God is wise,
Lakini kwa sababu Mungu ni mwenye hekima,
God will give you people that even you don't know where they come from.
Mungu atakupatia watu ambao hata hujui mahali waliko
And they even don't know your background.
na hata hujui mahali wanatoka.
When they are waiting for you to fall down, God will always just open your ways.
Wanapokungoja uanguke, Mungu atafungua tu njia zako.
Because of the rejection, family rejected me,
Kwa sababu ya kukataliwa, familia walinikataa,
relative rejected me, but they never knew that their rejection was the injection
familia wakanikataa, lakini hawakujua ya kwamba kukataliwa kwao ilikuwa ni njia
of my progress. Praise the Lord.
ya kufanikiwa kwangu.
Is somebody getting what I'm saying?
Je, kuna mtu ananielewa?
Come on and see sema amina. They might reject you.
Wanaweza kukataa.
I look, they rejected David.
Hebu angalia njia walivyokataa Daudi.
They were just saying David is just a mere shepherd.
Walisema kwamba huyo Daudi ni mchungaji tu,
He is not even worth talking to us.
huyo ni mchunga kondoo tu, hata hana usemi.
They never knew that David will once be a king.
Hawakujua kwamba kutakuwa na wakati huyu Daudi atakuwa mfalme.
How I wish you can see how God is working, brothers.
Laiti ungejua jinsi Mungu anafanya kazi.
It is just a period of time.
Ni mambo tu na ni muda tu,
It is a period of time.
ni kwa ajili tu ya wakati.
You did not to cry.
Haustahili kulia.
Just go to the Lord.
We nenda kwa Mungu, kwa sababu imeandikwa vizuri, njooni kwangu yule ambaye ni dhaifu na ambaye amelemewa na mizigo, ili nami nitakupumzisha.
Because it's written very well. Come to me, who is weak and heavy loaded, so that I will give you a rest. Me, Lord, gave me a rest. Today I'm resting.
Mimi Bwana alinipatia kupumzika, leo hii napumzika.
I'm now resting in the feet of the Lord.
Na mimi ninapumzika katika miguuni mwa Mungu,
Because I have no reason, I have no any problem.
kwa sababu sina tatizo lolote.
Because whenever God is working, they will see it broad daylight.
Kwa sababu wakati Mungu anafanya kazi, wataiona mchana mchana.
How will they see compared to Joseph?
Wataiona aje? Hebu angalia maisha ya Yusufu.
Did his families go to him in the night?
Je, familia yake walimwendea usiku?
They come to him daylight.
Walimwendea mchana mchana.
When they arrive there, they only find Joseph is the one standing there.
Walipofika kule wakapata Yusufu ndiye amesimama.
Our wish, when they are coming to you, those your families or relatives, they find you the one standing there. Praise the Lord.
Ni ombi langu wanapo jamii yako wanapokuja kupata wewe ndio umesimama.
Even your spouse might reject you.
Hata mchumba wako anaweza kukataa.
If these things are real, you find somebody has taken somebody's lady,
Hivi vitu ni vya kweli. Unapata kuna mtu ambaye amechukua mwanadada wa mtu, lakini ameishi na yeye na amemkataa.
but she have lived with her, she has rejected her. Then all of a sudden, she managed to leave that marriage.
Alafu punde tu anaamua kuachana na ndoa.
God is also wise.
Na Mungu pia ni mwenye hekima.
God will not send her far.
Mungu hata mtuma mbali.
Even God will work with all means to give him the best friend of yours.
Na Mungu atafanya kwa bidii akupatie mtu ambaye atakuwa karibu na wewe,
So that you can settle where he can see.
ili akae mahali utaona.
Because this God that we are serving works in a broad daylight.
Kwa sababu huyo Mungu tunayemtumikia anafanya kazi mchana mchana.
If you attempt to chase your wife today because of rejection, you don't know the time you are chasing her, you are injecting her.
Ukijaribu kufukuza mke leo kwa sababu ya kukataliwa, haujui wakati unaomfukuza unamwelekeza,
Because rejection is the injection of her progress.
kwa sababu kukataliwa ni ile njia ya kufanikiwa kwake.
So when you chase your wife, don't celebrate.
Unapofukuza mke wako Furahie
That she will just struggle, she will just struggle.
ya kwamba maisha yake imefika mwisho na ataendelea kung'ang'ana.
Any moment you chase her,
Wakati wowote unapomfukuza,
you have chased her with all of your blessings. Praise the Lord.
umemfukuza na baraka zote.
Kila mtu ananisikia?
Kuna mtu ananisikia?
Sema amina.
Sema amina.
So brothers,
Kwa hivyo mandugu,
if you have been rejected in this world,
ikiwa umekataliwa katika hii dunia, usibabaike.
do not worry. It is just for a short period of time.
Ni kwa muda mfupi tu.
God will answer your prayers in whatever circumstances.
Mungu atajibu maombi yako katika hali zote.
No matter how long it will take.
Haijalishi itachukua muda gani.
The problem with us beings,
Tatizo na sisi binadamu
we don't know how to wait.
hatujui njia ya kungoja.
We are in hurry.
Tuko katika mbio.
That's why we will go to witchcrafters.
Na ndio maana tunaenda katika waganga,
Because we want God to work to answer our prayers now.
kwa sababu tunataka Mungu ajibu maombi yetu kwa haraka.
Patience pays.
Subira iko na majibu.
Somebody open the book of Romans chapter 8:31.
Mtu afungue kitabu cha Warumi 8:31.
Kitabu chake cha Warumi 1, Warumi 8 mstari wake wa 31 anasema namna hii: tuseme nini basi kuhusu haya? Ikiwa Mungu yuko upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume chetu?
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
In English it's saying, in a view all of this, in a view all of rejection you are going through now,
Ya kwamba katika ile kukataliwa yote ambayo tunaona,
what can we say?
ni nini tunaweza sema?
What can you say you as individual?
Wewe kibinafsi ni nini unaweza sema kupitia kukataliwa ambayo unapitia?
Through the rejection you are going? Did not to panic, brother.
Haufai kuogopa.
Did not to panic.
Haufai kuogopa,
Because if God is for us,
kwa sababu Bwana yu upande wetu.
who can go against you?
Ni nani anaweza enda kinyume nawe?
Nobody can go against you when God is for you. Praise the Lord.
Hakuna yule ambaye anaweza kuwa kinyume na wewe ikiwa Bwana yuko katika upande wako.
Even they can plan to kill you,
Hata wanaweza panga kukuangamiza, lakini bora uko na Mungu,
but so long as you are with God, nobody can go against you.
hakuna yule ambaye anaweza kuwa kinyume na wewe.
Open the book of Psalm 34:18.
Fungua kitabu cha Zaburi 34:18.
Kitabu chake cha Zaburi 34 mstari wake mdogo wa 18 anasema namna hii: Bwana yu karibu na waliovunjika moyo na huwaokoa waliopondeka roho.
Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
The Bible is saying very well, the Lord is near to those who are discouraged. Praise the Lord.
Ya kwamba Bwana yu karibu na wale waliovunjwa mioyo.
Anybody who's discouraged by the voice of the world,
Yeyote ambaye amevunjwa moyo na dunia,
anybody who's discouraged by the word of rejection,
mtu ambaye amevunjwa moyo kwa kukataliwa, nataka nikwambie leo
I want to tell you today that the Lord is with you.
kwamba Bwana yu pamoja nawe.
God save those who have lost all hopes.
Bwana anaokoa yule ambaye amekosa tumaini.
Don't lose hope, brother, in life.
Usikose tumaini mandugu kwa maisha.
It may take long period of time,
Huenda inaweza chukua muda mrefu, lakini wakati Bwana anakubariki
but when God is blessing you, you will ask that it is it you really.
utaangalia ni wewe kweli.
So today I want to urge you this, brothers.
Kwa hivyo leo nataka kuwasihi,
If somebody has rejected you,
ikiwa kuna mtu ambaye amekukataa, shika hili.
mark this. Any single moment of rejection,
Aina yoyote ya kukataliwa,
that is the injection
hiyo ndiyo njia ya kufanikiwa kwako.
of your progress. Praise the Lord.
Bwana asifiwe, na Bwana awabariki wote.
And may God bless you all.